It states that in every action there is an equal and opposite reaction. Yes, karibu tena katika channel hii ya Nuhu Online TV. Hapa ambapo napata masuala ya teknolojia, masuala ya kompyuta na taarifa zozote ambazo zina trend hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja ninapenda nikukaribisha kwenye channel hii hapa ya Nuhu Online TV. Na leo sasa katika video hii nimeiandaa ili kukusaidia wewe msomaji au wewe msikilizaji kupata ufahamu na elimu ya awali au msingi kuhusu teknolojia ya blockchain na sarafu mtandao. Na video hii sasa ni maalum kabisa kwa wewe ambaye huna ufahamu wowote juu ya teknolojia ya blockchain, pia wewe ambaye pengine una kiu ya kujiongezea maarifa. Stay safe. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload uwe wa kwanza. Pia nachokuomba usisahau kulike, kucomment, kushare kwa marafiki zako. Sawa? Na video hii sasa itakuongoza na kukuwezesha hatua kwa hatua kupata ufahamu wa awali au wa msingi juu ya teknolojia ya blockchain na sarafu mtandao. Hivyo na kusisitiza kusikiliza video hii kwa kufuata mfululizo wa vipengele kama jinsi ninavyokuelezea. Kumbuka, msingi mzuri ndio utakaokuongoza katika safari ya kujenga uelewa wa kina na kuwa maridadi. Karibu sana. Teknolojia, sawa. Ni haya hapa huwa ni matokeo ya uvumbuzi au ugunduzi juu ya uwepo wa kitu au vitu fulani ambavyo vinakuja kuleta mapinduzi katika eneo au maeneo fulani. Na ugunduzi au uvumbuzi wa teknolojia hufanywa na mtu, sawa, au kikundi cha watu baada ya kufanya tafiti mbalimbali na tofauti kwa kipindi au muda fulani. Mfano wa teknolojia ni kama teknolojia ya mtandao, teknolojia ya simu, umeme, teknolojia ya blockchain. Zingatia kwamba zipo teknolojia nyingi sana, hizo ambazo nimezisema hapa ni baadhi tu. Teknolojia huwa na sifa kadhaa, sawa, wakaza, lakini hapa tutaangalia sifa kuu tatu za teknolojia. Ya kwanza, uvumbuzi. Ya pili, kukua na kuendelea. Ya tatu, universal. Iko hivi. Uvumbuzi sasa, teknolojia yoyote unayoiona na kuitumia sasa, mfano simu, kompyuta na kadhalika, haikujileta yenyewe, ila kuna mtu au watu waliokaa chini wakawaza na kuumiza vichwa, sawa, wakifanya tafiti mbalimbali ambazo zilipelekea teknolojia husika kugunduliwa. Hatua ya kwanza ya teknolojia yoyote unayoiona na kuitumia sasa ilikuwa na kugunduliwa. Iko hivi. Hivyo basi, kama hakuna ugunduzi, hakuwezi kuwa na teknolojia yoyote. Teknolojia ni matokeo ya ugunduzi na uvumbuzi. Sawa, kukua na kuendelea. Iko hivi, baada ya kufanya ugunduzi, teknolojia yoyote inahitaji muda wa kukua na kuendelea. Hii inahusisha kutambulika na kujulikana kwa watu kwa namna ambavyo teknolojia husika inafanya kazi na inatatua changamoto zipi na ina manufaa gani kwa watu. Usisahau kulike na kucomment, kusubscribe ili ninapokuwa na maposti basi wa kwanza kuipata. Usisahau kushare kwa watu, marafiki zako wote walioko Kigoma, kama kakangu Protas amenipigia simu bwana, ananiuliza mambo ya Pi Network. Iko hivi, ukuaji na maendeleo ni mambo ya kimchakato, hivyo huwa inachukua muda kufanikiwa na kukamilika. Kwa mantiki hiyo basi, teknolojia yoyote inapogunduliwa hukua, sawa, kuenea na kuendelea taratibu taratibu na baadaye kujulikana ulimwenguni kote, yaani universal. Sawa, universal sasa, baada ya kugunduliwa, kukua na kuendelea, teknolojia yoyote inakuwa universal, ikiwa na maana tayari inakuwa imekomaa na kutambuliwa pia kutumika katika maeneo mengi ulimwenguni. Je, swali sasa nakuuliza, je, unadhani wakati na baada ya kugunduliwa kwa teknolojia ya mtandao ambayo mimi na wewe leo tunaitumia kwa namna mbalimbali kama kuwasiliana na kufanya miamala ya kifedha, ilianza kutumika papo hapo ulimwenguni kote? Jibu ni hapana, kwa sababu watu wengi walikuwa wageni wa teknolojia hiyo ya mtandao, kwa sababu sawa, kilikuwa ni kitu kipya kwetu, ilihitaji muda wa kukua, kuenea, kueleweka kwa watu na kuendelea sehemu zote. Na mpaka sasa mimi na wewe tunaifahamu na kuitumia. Teknolojia yoyote baada ya kugunduliwa na kuanza kutumika huwa haiwi peke yake. Inakuwa imebeba maboresho ya mfumo, mambo mbalimbali ambayo yanakuja kufanya mapinduzi dhidi ya mifumo na pengine teknolojia nyingine ambazo tayari zilishagunduliwa kabla. Maboresho sawa yanayoletwa na pia matatizo yanayotatuliwa baada ya ugunduzi wa teknolojia fulani yanaweza kutumiwa na watu kama fursa ya kujitengenezea kipato na kuendesha maisha yao. Mfano, uwepo wa teknolojia ya mtandao umeboresha na kurahisisha mawasiliano baina ya watu na kuwasaidia watu wengi kama nyanja kuu ya kuendesha biashara zao kwa njia ya mtandao ambayo inawasaidia kuwafikia watu wengi zaidi kwa haraka na hivyo kujitengenezea kipato. Mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda pia hujulikana kama mapinduzi ya teknolojia. Hatuwezi ongelea moja kwa moja kuhusu mapinduzi ya viwanda ikiwa hatujaangalia nini maana ya mapinduzi. Nuhu hapa ninafundisha. Kwa hiyo ukisikia hii sauti usianze kuhusi hivi huyu ni nani? Hapa ni Nuhu Godfrey John Lutandika. Mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya viwanda pia hujulikana kama mapinduzi ya teknolojia. Hatuwezi ongelea moja kwa moja kuhusu mapinduzi ya viwanda ikiwa hatujaangalia nini maana ya mapinduzi. Je, mapinduzi ni nini? Kwa maana nyepesi na rahisi ni kuwa mapinduzi yanahusisha uwepo wa mfumo au mifumo fulani, mfano mifumo ya utawala na mengineyo. Lakini kutokana na madhaifu sasa fulani mbalimbali ya mfumo hiyo, haya huwa inapeleka kuibuka sawa au kuwekwa kwa mfumo au mifumo mingine ambayo ni mipya kabisa ili kuziba au kuondoa mfumo au mifumo ya awali na madhaifu yake. Wananchi katika nchi fulani wanaweza kuwa hawapendezwi na serikali au tawala iliyopo madarakani, kwa sababu pengine wao wanaona una madhaifu fulani ambao kwao ni kero na hayawapendezi. Hivyo wanatafuta njia ya kuja na kuweka utawala mpya ambao wao wanauona sawa unawafaa, na wanapofanikiwa sasa kuondoa utawala wa awali uliokuwepo madarakani na kusimika utawala wao, hayo ndiyo tunaita ni mapinduzi. Usisahau kulike na kucomment. Siku nyingine nitakuja kukuelezea mambo mengi sana kuhusu teknolojia ya chimbuko la mapinduzi ya viwanda. Chimbuko sasa. Naomba nikutakie siku njema na mafanikio mema. Asante.